Lakini lazima niwe na jambo moja la kuzungumza kidogo. La kwanza, tumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale aliyosema kwamba yupo kwa ajili ya wa Tanzania wa hali ya chini, na hichi ambacho tunakiona hapa, kila halmashauri zimemwagika fedha za mikopo. Inatakiwa twendeni tukaanzishe vikundi, tukahamasishane ili kuhakikisha kwamba vikundi vinakuwa kwa wingi, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuamuka vijana, kina mama pamoja na wale ambao wenye uhitaji maalum. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, dada yetu Amina Mussa Mkumba kwa kazi kubwa ambayo anakwenda kutusemea na anakwenda kutukomboa wanakibiti. Ndiyo tegemeo letu na nguzo yetu na imani yetu kubwa ambayo tuliyompa, na yeye alituahidi kwamba atasimama badala yetu. Anawiwa na wanakibiti. Na kuombeni sana, tutakaporudi kule tuhakikishe kwamba tunaenda kumuunga mkono kwa kila hatua ambapo atakachotushauri, kutushawishi tufanye hivi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe, lakini kwa maendeleo ya halmashauri yetu. Twendeni tumuunge mkono. Kibiti inajengwa na wana Kibiti wenyewe, na sisi ndio wana Kibiti. Inatakiwa tuijenge Kibiti yetu mmoja mmoja kama hivi, kwa vikundi, mawazo yetu na nguvu zetu, kuhakikisha kwamba Kibiti inakwenda kung'aa. Tondokeni na ule sasa ubinafsi na umimi, twendeni tukafanye kazi kuijenga Kibiti. Tumepata mbunge mahiri, tumepata mbunge msikivu na mbunge mchapakazi. Mbunge wetu hana maneno maneno na hayupo kwa ajili ya kuwagawa watu, yupo kwa ajili ya kuwajenga watu. Kwa hiyo mimi nipo na kuombeni sana ndugu zangu ambao mama zangu na kaka zangu wengine ni baba zangu, twendeni tukashikamane kuhakikisha kwamba tunajenga Kibiti. Baada ya kusema haya, asanteni sana, Mungu akubarikini sana.
Makofi.